Online TV.
Lakini pia tutajenga vituo vya afya ili huduma zingine kama za operesheni ndogo ndogo zifanyike maeneo haya. Haiwezekani watu wengi namna hii halafu wanapata shida kwenye afya. Lakini tatizo lingine ni maji. Tumetenga bilioni 74. Tutaanza kuyasambaza katika maeneo yote Bunju A na Bunju B. Mambo Bunju, ahadi zangu mimi si za uongo. Ahadi zangu si za uongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninawaomba sana, tarehe 28 ndugu zangu wa Bunju, mfanye mabadiliko. Mnataka mnione kabisa? Basi natoa hivi. Magufuli wewe, mimi ni mtumishi wenu, ninawapenda watu wote, mpaka wa machinga mimi ni wangu, wenye shida, wakina mama yatima wote ni wangu. Nataka tufanye mabadiliko ya kweli, na ninyi wanakawe, ninawaomba sana, tarehe 28 mkafanye mabadiliko, ili nikija hapa muje mniulize kwamba mheshimiwa, ulituahidi, tulifanya ulichotuomba, mbona hujatimiza? Ili dhamira yangu ikanisute, ili kama ni dhambi niende na dhambi hii ya kutotimiza ahadi niliyoisema hapa. Ninawaomba vijana, msidanganywe na vitu vya bure vya kuambiwa mjipange barabarani. Zipo nchi ambazo mpaka leo ziko kwenye vita. Amani ni kitu kikubwa mno. Usijiangalie wewe tu kama kijana, kwa sababu unaweza ukakimbia. Muangalie mdogo wako uliyemwacha nyumbani, muangalie mama yako, muangalie babu yako, muangalie bibi yako, kama anaweza akakimbia kama wewe. Ni lazima tuitunze amani yetu. Tanzania ina asali, na mnafahamu watu wanaokwenda kuvuna asali wanachofanya. Hawajali ile asali imetengenezwa na nyuki. Anaenda na moto na moshi, wanachoma asali, wanachoma nyuki wote wanakufa, wao wanachukua asali. Hivyo ndivyo wanavyoiona mabeberu Tanzania. Tanzania ina kila kitu, haijali maisha yenu. Na ndiyo maana tulipopata korona walizungumza tutakuwa wanaokota maiti barabarani. Nikasema hili halitawezekana kwa sababu Mungu wetu yupo na Mungu anatupenda wote wa Tanzania. Watanzania tulisimama na Mungu wetu, Mungu akatusimamia. Tanzania hakuna korona. Ninawaomba ndugu zangu, msije mkaingia kwenye vishawishi. Wako wengine wanaowashawishi kuandamana, nimecheki wana tiketi zao za kwenda Ulaya. Kwa hiyo wanawaacha hapa, mnaumizana, wao wanaondoka. Angalieni nchi zilizoingia kwenye migogoro. Sifahamu kama Watanzania tunataka mambo ya kumwaga damu. Tunahitaji amani. Ukiona mtu anakwambia msipofanyikia hivi, ingieni barabarani. Yule siku ya kumkomesha ni tarehe 28. Tarehe 28 zipo nchi zimeteseka, leo zinalia. Sitaki kutoa mifano ndugu zangu. Zipo nchi hata za Ulaya ambazo mpaka leo zinapigana. Tanzania hii ni tajiri, na mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia nchi hii ni tajiri na kila mmoja anaitazama. Utajiri huu nataka uwanufaishe Watanzania maskini, na ndiyo maana mnaona tunatengeneza barabara, tunajenga maflyover, tunajenga mahospitali, tunasomesha vijana wetu bure. Hii ni kwa sababu ya rasilimali tulionayo. Juzi tumepokea hapa bilioni 100 na zipo zingine zinakuja. Wakitutawala kupitia mabeberu wao, hizo hela hamtaziona. Simameni imara ndugu zangu, tuache vishawishi vya maneno. Saa nyingine mnapewa viroba, hasa vijana. Lazima muangalie nchi hii imeachwa kwa amani Tangu enzi za baba wa taifa ametangulia mbele ya haki. Amekuja mzee Mwinyi sasa na miaka 96, ameiacha nchi hii kwa amani miaka 10. Amekuja Mkapa, mimi nimefanya kazi kipindi chote cha Mkapa miaka 10 nikiwa waziri wake wa ujenzi. Amemaliza kazi yake na Mungu amemuita, ametangulia mbele ya haki. Amekuja mzee Kikwete, katika kipindi chote cha Kikwete mimi nimekuwa waziri. Nimekuwa waziri kwa miaka 20. Amemaliza kipindi chake, ameondoka. Mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Ninaomba mnipe tena miaka 5 tufanye maajabu kwa ajili ya nchi yetu. Na ndiyo maana ninawaomba Watanzania wote, achaneni na mambo ya kusema sijui CCM, sijui Chadema, sijui nini. Sisi ni Watanzania. Na ndiyo maana ninawaomba kura wana CCM, wana Chadema, wana Kafu, wana ACT. Mimi kwangu maendeleo hayana chama. Tanzania oye! Bunju oye! Mmenielewa? Lakini ndugu zangu vijana, mmenielewa? Hebu piga miruzi vijana nione kweli mmenielewa. Wakina mama mmenielewa? Hakuna kitu kizuri duniani kama amani. Vitabu vyote vya dini vinazungumza amani. Vitabu vyote vya dini vinazungumzia amani. Tukikosa amani, hakuna chochote tutakachofanya. Hata ukiwa na biashara yako huwezi ukaifanya. Hata ukiwa na mpenzi wako utamkimbia kwa sababu huna amani. Hata kama una ndoa yako utaikimbia. Hata kama una kanisa au msikiti utaukimbia kwa sababu hakuna amani. Nasisitiza sana hili kwa sababu mimi bado ni kiongozi wenu. Nitasikitika sana kuona Watanzania wanaumizana kwa sababu ya swala la uchaguzi. Tuchague salama, na ninajua wa kushindwa wameshajijua wanashindwa. Nasema uongo? Wameshajua sasa, wanataka waache vurugu hapa. Msikubali kamwe. Akikwambia kwenda kuandamana, mwambie aende yeye na mke wake na baba yake na kwamba unataka tukaandamane, nenda wewe pale kaandamane, sisi tutakuwa tunakuangalia. Utaona kama ataenda. Wasiwatumie ninyi kama ngao. Bunju oye! Bunju oye! Nitakuja tena Bunju. Nina mikutano mingi leo, lakini ninawapenda ndugu zangu wa Bunju. Tumtangulize Mungu katika maisha yetu, tuijenge Tanzania yetu. Yapo maisha hata baada ya uchaguzi. Mimi nilijua nitakuwa rais hata siku moja. Mbona nilikuwa nalala kwenye daraja pale tunahangaika lilipo katika. Mmeshasahau ndugu zangu wa Bunju? Alafu adhabu yake mninyime kweli kura. Mtampa Askofu Gwajima? Wangapi watampa Askofu Gwajima? Mumlete huyu Gwajima aweze kujimia maendeleo yatokee maendeleo ya kweli. Wangapi watamleta Obama? Ninawashukuru sana. Na wangapi watanipa na mimi? Bunju oye! Hebu tunyoshe mikono hivi. Bunju oye! Bunju, Bunju, maendeleo, Obama, Gwajima, Magufuli, Bunju, Bunju oye! Asanteni sana, Mungu awabariki. Tarehe 28 kafanyeni vitu vyenu. Nitaliangalia sanduku la Bunju, kura tutakazozipata. Asanteni sana ndugu zangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.